Leo Manispaa ya Ubungo imeidhinisha rasimu ya mpango wa bajeti ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Katika bajeti hiyo, moja, mapato ya ndani ni bilioni 34.5 bilioni, ruzuku ni 74.8 bilioni, wafadhili ni shilingi 90 milioni, jumla kuu ni bilioni 109.4. Ndio tunakwenda kufunga na bajeti yetu rasmi yetu. Rai kwa waheshimiwa na watumishi, tukasimamia ukusanyaji wa mapato ili kutekeleza mpango huu, tusimamie fedha zote za miradi, tukapunguze kero za wananchi kwa bajeti hii. Asanteni sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kila alichotuwezesha tukaweza kufanikisha miradi ya maendeleo katika manispaa yetu ya Ubungo hadi tunakwenda kuanza na bajeti mpya. Tumpige makofi sana mheshimiwa. Tumetekeleza miradi mingi na mikubwa ya maendeleo, tumejenga shule nyingi, tumejenga vituo vya afya, miradi ya barabara kila eneo la wilaya ya Ubungo, manispaa ya Ubungo, miradi inaendelea na kazi inaendelea kufanyika. Hakuishia hapo, ametuwezesha pia katika utoaji wa mikopo ya asilimia 10. Mikopo manispaa inatoa, lakini wananchi lazima warejeshe mikopo hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya wataalamu inaendelea na uchambuzi wa vyanzo vya mapato ya ndani, hivyo hoja nyingi kati ya hizo zitatengewa fedha kwenye bajeti ya 23/24 kwa kuwa kutakuwa na ongezeko la bajeti la mapato ya ndani kwa asilimia 25, na mrejesho wa agizo hili utatolewa kwenye vikao vya halmashauri.
Vibali vya ujenzi ni sehemu ambapo mapato yetu ya ndani yanavuja. Wako watu hapo wa idara ya ujenzi na yupo hapo katibu wetu atakuwa ni shahidi. Yapo maeneo ambapo viongozi wetu wa mitaa waliripoti kwa ngazi ya halmashauri, mtu amekata kibali cha shilingi 100,000. Kibali cha shilingi 100,000 unatakiwa kukarabati, lakini kupitia idara ya ujenzi inaweza ikawa kuna unyonyaji fulani. Watu wanashauriwa badala ya mtu kukata kibali kinachostahili anaenda kukatishwa kibali cha 100,000, lakini anaenda kuweka structure mpya. Kwenye swala la vibali ni eneo sugu, tunatakiwa kuliangalia kama chanzo muhimu cha mapato, ambapo tukikaa vizuri, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tukikaa vizuri kama tutatenda haki, inaweza ikawa kwa mwaka tukaingiza kati ya milioni 500 mpaka milioni 900.